Mimi niwashukuru sana kwa heshima mlionipatia kuwa sehemu ya historia ya kuitengeneza vizuri barabara ya Mandela. Na nichukue fursa hii kuwaambia Wanatemeke, kuanzia leo, uwe ni mpangaji wa nyumba au mmiliki wa nyumba, kama unaishi Temeke, sharti uwe na miti mitano. Chagua mwenyewe ya matunda au ya kivuli.
Wow.
Na narudia tena, kama we ni mkazi wa Temeke, uwe umepanga au nyumba ni ya kwako, tunapita kukague uwe na miti mitano.
Mitano.
Chagua mwenyewe, iwe ya kivuli au ya matunda.
Temeke ya kijani.
Familia ambayo haitatekeleza hilo itawajibishwa kama mhalifu mwingine.
Yes.
Narudia kusema, familia ambayo au nyumba kaya ambayo haitakuwa na miti mitano itawajibishwa kama mhalifu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji mji wetu upumue. Tumeongezeka, tuko wengi, aka ka oxygen ni kadogo, carbon dioxide inaongezeka kwa wale ambao hamjui kingoni. Sasa sisi tumeamua, tuna magari mengi yanakuja bandarini yakitoa moshi, huu moshi unamezwa na nini? Usipokuwa na miti mingi, hiyo moshi unameza na nani, mwili wako utavuta, tutaanza kupata magonjwa ya ajabu ajabu. Sasa kwenye hili sihitaji kujadiliana na kiumbe yeyote. Kama unaipenda Temeke sana, panda miti mitano. Na kuanzia sasa tutafanya ukaguzi wa kaya kwa kaya. Tutatambuana kwa idadi ya miti na tutatambuana kwa jinsi tunavyoitunza miti. Ila kwanza. La pili, kila kampuni ambayo mbele yake inatazama barabara, iwe kuu au barabara ya kati, lazima mpande miti kati ya 5 na 10.